Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mamia ya wanafunzi na wafanyakazi waandamana duniani kote wakitaka hatua za haraka zifanyike dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa. Maandamano hayo yakiendelea, athari yaanza kuonekana nchini Ghana kufuatia mmomonyoko wa bahari kuviangamiza vijiji vilivyoko pwani ya Afrika Magharibi. Mbali na karibu watu 1,000 kwa mwaka kufa baada ya kung'atwa na nyoka nchini Kenya, sumu yao yaweza kutumika kama dawa.
Na katika habari za michezo, baada ya chipukizi kuwika kombe la Ulaya jana, mechi za ligi kuu uwanjani wikendi hii watawika tena.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Maelfu ya watu wakiwemo watoto wamejitokeza kote duniani kwa maandamano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Maandamano hayo yameandaliwa katika mataifa 150 ikiwemo katika miji ya Nairobi, London, Johannesburg na Paris. Wito wao ni kwa viongozi wa kisiasa kuchukua hatua sasa kudhibiti joto kuongezeka kwa kukabiliana na gesi ukaa kabla mwisho wa karne hii. Maandamano hayo yaliandaliwa kwa shinikizo la mtoto Greta Thunberg kutoka Uswizi. Yameandaliwa kabla mkutano wa tabia nchi Jumatatu mjini New York. Hata hivyo, shinikizo hizi za kudhibiti hewa chafu ambayo inaongeza joto duniani hazijamzuia Rais Trump kugeuza sera zaidi za kuhifadhi mazingira. Anajaribu sasa kuzuia California na majimbo mengine kuweka vikwazo zaidi za hewa chafu kutoka kwenye magari. Serikali yake vilevile inaelekea kuanza kutafuta mafuta katika eneo la Alaska. Esther Kahumbi ana maelezo hayo.
Bonde la North Fork mjini Colorado ni eneo lenye mandhari ya kuvutia, lakini pia hapa ndipo hifadhi kubwa kabisa ya gesi nchini Marekani inapatikana, na kwa hiyo kuiweka mandhari hii hatarini sasa zaidi kuliko hapo mbeleni. Katika mwaka wake wa kwanza uongozini, serikali ya Trump ilitoa karibu eka milioni 12 za ardhi ya umma kwa kampuni za mafuta na gesi, mara sita zaidi ya serikali ya Obama hapo mbeleni.
This land was only settled a little over 100 years ago, so it doesn't have a really deep human footprint on it, and so a lot of these lands.
Wanaopinga kampuni za nishati kufanya machimbo hapa wanasema hawasikizwi.
Why are we trashing some of our remarkable landscapes and sacred landscapes just so somebody can make a profit?
Mandhari zetu za kipekee ili tu kumpatia mtu faida haieleweki. Kwa nini haraka hii ya kufanya machimbo katika maeneo haya ambayo hatutaweza kuyarejesha katika hali hii tena?
It doesn't make sense. Why the rush that
Lakini serikali ya sasa inajivunia kwa sababu uzalishaji wa gesi na mafuta unaongezeka.
This is an opportunity maybe for us to be able to export now into Japan.
Hii ni nafasi yetu kuanza kufanya mauzo ya nje ya nchi.
We have some contracts over there.
Tunawauzia Japani sasa.
Lakini kwa gharama gani?
Well, again, I will point to my state.
Nataka nizungumzie jimbo langu.
We have some of the most stringent environmental requirements that put into place.
Tuna baadhi ya sheria kali zaidi za kuhifadhi mazingira.
Ukweli ni kuwa sheria za kuhifadhi mazingira, kwa mfano kuhusu hewa chafu, kulinda wanyamapori na uchimbaji na uchafuzi wa mazingira, zimebadilishwa katika hali ya kushangaza ili tu kufaidi kampuni za mafuta na gesi.
We've seen attacks on some of our most fundamental regulations meant to protect our natural resources, really bedrock environmental regulations, and we've seen definite efforts by the Trump administration to reduce the amount of input that the community can provide to these important decisions.
Tumeshuhudia pingamizi dhidi ya baadhi ya sheria zetu muhimu zilizolenga kulinda mali asili. Tumeona juhudi thabiti za serikali ya Trump kupunguza kiwango ambacho jamii inaweza kuhusika katika maamuzi haya muhimu.
Tayari sheria 50 za kuhifadhi mazingira zimeondolewa na ishara zote zinaashiria kuwa sheria zaidi zitabadilishwa. Habari njema kwa kampuni za gesi na mafuta Marekani, mbaya mno kwa mazingira. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Rais wa Indonesia amechelewesha kupigiwa kura bungeni ya kanuni mpya iliyoleta utata kuhusu uhalifu. Mabadiliko yaliyopangwa kufanyika ni kumshtaki yeyote atakayemtukana rais au makamu wa rais, pia kupinga uhusiano wa kingono nje ya ndoa ikiwemo mapenzi ya kijinsia moja, na pia kuwaadhibu wanawake wanaotoa mimba. Maelfu ya Waalgeria wamejitokeza mabarabarani mjini Algiers kwa Ijumaa ya 31 mfululizo kupinga juhudi kali za vikosi vya usalama kuzuia maandamano yao ya kutaka mageuzi ya kisiasa nchini. Huu ni mkusanyiko mkubwa wa kwanza tangu serikali itangaze kwamba uchaguzi utafanyika mwezi Desemba. Mara nyingi waandamanaji wamekuwa wakikataa uchaguzi mpya wakisema hauwezi kuwa huru na haki wakati watawala wa zamani wako madarakani. Pundamilia wanajulikana kwa ngozi yao yenye mistari, lakini mwanapundamilia huyu unayemwona amekuja kwa hali isiyo ya kawaida, kwani yeye hana mistari bali ana maduara. Pundamilia huyu amepatikana kwenye mbuga ya wanyamapori nchini Kenya. Inafikiriwa huyu ndiye wa kwanza kabisa kuwahi kuonekana huko. Wataalamu wanasema inawezekana ni matokeo ya mabadiliko ya kimaumbile. Mmomonyoko wa bahari unaendelea kuviangamiza vijiji vilivyoko pwani ya Afrika Magharibi, ukizitishia jamii zote. Nyumba nyingi zilizoko katika pwani ya jimbo la Volta la Ghana zimeangamizwa na mawimbi ya maji kupwa katika miaka hivi karibuni. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Fuveme ni kijiji kilichoko pwani kusini mwa Ghana, kilichoko kati ya Wangwa na Ghuba ya Guinea. Mahali kilipo panakifanya kuweza kuangamizwa na nguvu ya mawimbi. Hivi ndivyo kilivyokuwa kijiji hiki mwaka 2016. Kijiji cha Fuveme hapo awali kilikuwa umbali wa karibu kilomita 5 kutokea baharini kwa muda wa mihula mingi kabla ya kuathiriwa vibaya na mmomonyoko wa fukwe. Miaka mitatu iliyopita kijiji hiki kilikuwa cha kusisimua kwa uvuvi wa samaki. Kitazame kilivyo hivi sasa. Karibu kila kitu kimepotea kabisa. Mawimbi ya maji kupwa na kujaa yamezichukua sehemu za kijiji hiki hadi baharini. Wengi wamepoteza mali zao na vitu vyao karibu vyote. Celestina Akole na familia yake bado wanaishi hapa.
Afia ko wodzi mi ɖo.
Tumezaliwa hapa na tumeishi hapa maisha yetu yote. Sasa bahari imekuja kuangamiza kila kitu. Hatuna pahala pa kwenda. Tunataka mamlaka zitusaidie sisi.
Viwango vya maji ya bahari vinaongezeka kwa kiwango cha kustaajabisha. Zaidi ya nyumba 100 zimeathiriwa katika manispaa ya Keta pamoja na vijiji vinginevyo katika pwani hii. Kijiji cha Salakope nacho pia kimeathiriwa. Wakazi wa hapa wanaeleza kuwa wanahofia kupoteza kila kitu.
We need help. We don't have place to sleep.
Tunahitaji msaada, hatuna mahala pa kulala, na tutakapoondolewa hapa, nasikitika tutaziacha kazi zetu.
Kwa mujibu wa wataalamu wa tabia nchi, hii ni changamoto kubwa inayozikabili nchi zinazoendelea pamoja na pwani ya Afrika Magharibi. Kupotea kwa kijiji hiki kunaonyesha wazi kuwa kama hakuna kitu kitakachowekwa kuyazuia mawimbi, basi haitachukua muda mrefu miji inayokizunguka itatoweka kabisa katika ramani. Chama Omari Matata, BBC.
Na sasa tunaungana naye mwanaharakati wa mazingira ambaye pia ni mwenyekiti na muasisi wa wakfu wa Green Africa, Dr. Isaac Kalua kutoka ofisi zetu za Nairobi. Dr. Kalua natumai ananisikia. Unanisikia Dr. Kalua?
Nakusikia vema kabisa, asante sana dada.
Haya, wakati tunajaribu kukuleta hapo, haswa haya maandamano kote duniani, kama ulivyoyaona, yatasaidia vipi kuwahamasisha wanasiasa kuchangamkia swala la tabia nchi?
Jambo la kwanza nafikiri la muhimu, kuna njia mbili pana ambazo za kutumia katika kuangazia masuala ya mazingira ama masuala yoyote yale kufikia kiwango cha kisiasa. Kuna wanaharakati na zipo pia njia nyingine za utetezi. Sasa wakati masuala kama haya jinsi ambavyo tunayaona, wanasiasa wataweza kuyachukulia mambo haya kwa njia tofauti na kwa uzito, kwa sababu wanaharakati unafahamisha watu wote masuala kwa juu. Tukiangalia nchi za Afrika, Angalia ukame jinsi ulivyo, upungufu wa chakula ambao tungelikuwa nacho, kukufa kwa wanyama ambao tunapaswa kuwa nao, mgongano wa mambo ya mali ya asili, sekta ambayo tunaitumia Afrika zaidi, masuala kama vile ya sekta ya tourism ambayo imeendelea kupunguka kabisa na mambo kuzidi kuharibika. Hayo ni mambo ambayo tunapaswa kuanza kuyafikiria, na wanasiasa wataweza kuamkia mambo kama haya, manake mara nyingi mambo yanaelekea sehemu tofauti na kuacha yale ya muhimu ambayo yanahusu maisha ya wananchi katika sehemu zetu za Afrika.
No. Dr.
Kwa hivyo, naam,
Kalua, sasa tukiangalia nchi kubwa ambazo ndo zinashutumiwa kuchafua zaidi mazingira, kwa mfano Marekani, hususan Rais Trump mwenyewe, inaonekana jambo hili halitilii maanani sana.
ndo maana jambo kama hili la wanaharakati utaweza kuamsha, manake chochote kinachofanyika katika nchi kama vile Amerika na India ndicho kinachotuumiza sisi sehemu zetu za Afrika, na ndio maana lazima walipie mambo kama haya. Kutokuwepo kwao kwa kujitolea kuweka hela tofauti za kuweza kuzuia mambo kama haya katika sehemu nyingi za dunia, ndio sababu nafikiri haya yanayofanyika ili tuweze kuwajuza na ya kwamba tumejua kilicho na muhimu zaidi, bali hatuwezi tukawa tu ni kukimbilia hela sehemu tofauti. Hela hazitatusaidia. Kitakachotusaidia ni kule kutunza mali asili ili tuweze kutunza ubadilifu wa hali ya hewa kama vile carbon ambayo ipo na mti, upandaji wa mti na hali ya kiasili ambayo itaweza kufanya mambo tofauti ndio yatakayofanyika. Na ni sharti viongozi kama vile kiongozi wa Amerika, viongozi wa nchi zingine waamke na wajue haya ambayo yanahitajika.
Shukran sana. Ni mwenyekiti na muasisi wa wakfu wa Green Africa, Dr. Isaac Kalua. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Maelfu ya watu wakiwemo watoto wamejitokeza kote duniani kushiriki maandamano dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa. Wito wao ni kwa viongozi wa kisiasa kuchukua hatua sasa kudhibiti kuongezeka kwa joto na kukabiliana na gesi zinazochafua mazingira. Mmomonyoko wa bahari unaendelea kuleta athari kubwa pwani ya Afrika Magharibi, huku vijiji vikiwa vimeangamizwa. Nyumba nyingi zilizoko katika pwani ya jimbo la Volta nchini Ghana zimeangamizwa na mawimbi ya maji yaliyokupwa katika miaka ya hivi karibuni. Nchini Kenya, karibu watu 1,000 kwa mwaka hufariki dunia baada ya kung'atwa na nyoka. Katika nchi nyingine idadi hii ni kubwa zaidi. Lakini mbali na nyoka kuwa kivutio kwa watalii nchini Kenya, kimazingira wana faida zake na pia wanaweza kukuletea pato kama biashara. Hii ni kwa kuikamua sumu yao ili kutengeneza dawa. Victor Chege ana maelezo zaidi kutoka maeneo ya Msambweni, eneo la pwani nchini humo.
Arafat ameumwa na nyoka mara mbili, lakini japo kuwa kazi yake ina hatari, bado anawaenzi wanyama hawa. Katika shamba hili lake lenye wafanyikazi 10, anapania kuelimisha watu kuhusu umuhimu wa kuhifadhi wanyama hawa.
Niliumwa na green mamba. Kwa siwezi kutembea, kwa siwezi kusema, nilikuwa siwezi kufanya chochote. So wakanitibu. But bill ilikuwa ni zaidi ya 48,000. But the second time nilipoumwa na puff adder, nikakimbia government hospital ambayo ni Msambweni.
Puff adder.
So nikampigia Mr. Roy nikamwambia, "Please my friend, nimeumwa na puff adder." Akaniambia, "Uko wapi?" Nikamwambia niko government hospital Msambweni. Akaniambia, "Hapana, hawa watu hawana dawa na utakufa. So mi natuma mtu alete the real antivenom ambayo imetengenezwa na raw material kutoka hapa." Kwa ufupi, hata Waafrika wengi, hata mimi zamani nilikuwa na believe kwamba ukiona nyoka umeona mauti. So that is why watu kama sisi na wengine wale ambao wanafuga nyoka wanafikiria jinsi gani yani antivenom itapatikana kwa urahisi na ipatikane kwa wingi na haswa mashambani pia waweze kufikiwa na antivenom. Kwa hivyo malengo yangu haswa ni kwamba ni kufikia mambo ya milking. Nifanye milking, nihakikishe kila mtu ambaye ataumwa na nyoka ataweza kusaidika.
Wewe na snake farmers wengine, nini unahitaji ili kuingilia hiyo sehemu ya milking?
Kuweka nyoka kwa wingi, feeding, treatment na ile mashine ya freeze dry, Mambo ya labor, mambo ya madokta wale ambao wako na madiploma na but kama huna freeze dry hata ukifanya milking ni kazi, kwa sababu ile ukiitoa ikipigwa na upepo inakuwa ime expire.
Utafiti kuhusu upatikanaji wa dawa ya sumu ya nyoka ni muhimu sana, na nchini Kenya kituo kimoja cha utafiti huu ambacho sio tu kilicho na mkusanyiko mkubwa wa aina mbalimbali za nyoka barani Afrika Mashariki, bali pia ni mojawapo ya maeneo machache yanayokamua sumu ya nyoka.
Kuvuna sumu unastahili uwe na nyoka za kutosha za sumu, alafu uwe na vifaa za kuhandle na watu wako na experience ya kushika na kufanya hiyo kazi. Ukishakuwa na hizo, then unahitaji zile vifaa ndani ya lab ya kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo vitu kama kifaa cha kukausha sumu, vifaa za kustore uweze kuweka vizuri, alafu na mtu ambaye anaweza fanya hiyo storage record vizuri.
Kulingana na 911 Pharmaco, bei ya sumu ya nyoka yaweza kugharimu $800 hadi $3,000 kwa gramu kulingana na aina ya nyoka. Changamoto kubwa ya dawa ya sumu ya nyoka ni upatikanaji wake na gharama yake.
Ili bei ya dawa ya sumu ya nyoka ipungue, serikali na wahusika wengine wanafaa kutenga fedha ambazo zitatumika katika utafiti ili kupata dawa bora na yenye bei nafuu katika wananchi wa Kenya.
Marekani na Muungano wa Ulaya zimeziwekea shinikizo nchi za Kosovo na Serbia kuanza tena mazungumzo ya amani baada ya mazungumzo hayo kusambaratika mwaka jana. Vita vya Kosovo vilimalizika miongo miwili iliyopita na nchi zote mbili zikionekana kutokuwa na nia ya kupata suluhu, huku uhasama unaonekana kuzidi. BBC imefika kaskazini mwa Kosovo kukutana na vijana kutoka pande zote mbili za mzozo ili kuona ikiwa hiki ni kizazi kitakacholeta mabadiliko. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Katika mji huu wa Mitrovica, mapigano ya Kosovo yanaonekana kuendelea huku Waserbia wakiishi upande mmoja wa mto huu na Waalbania upande wa pili, polisi waliojihami kwa silaha wakiwa katikati.
We are trying to find the queen.
Arian ametoka upande wa Albania.
After the war we had
Baada ya vita hatukubaki na chochote. Wamechoma nyumba yetu, tulibaki tu na nyuki.
Familia ya Arian ilifukuzwa nyumbani kwao na askari wa Serbia wakati wa vita. Biashara hii ya asali iliwapa fursa ya kuanza upya, lakini hii haikubadili hisia zao kuhusu Waserbia wanaoishi Kosovo. Kabla ya vita, Kosovo ilikuwa sehemu ya Serbia. Wakati waasi wa Albania walipoanza kupigania uhuru, jeshi la Serbia lilijibu kikatili na kuwaua raia. Vita viliisha wakati muungano wa kujihami wa nchi za Ulaya NATO uliingilia kati. Kosovo ilijitangazia uhuru, lakini Serbia haitambui kuwepo kwa nchi hii na wala sio jamii ya Waserbia wanaishi hapa Kosovo. Selina amekulia katika upande wa Serbia.
It's difficult.
Ni mazingira magumu. Tunafikiria Waalbania hawapendi Waserbia na wanafikiria pia sisi Waserbia hatuwapendi.
Mazungumzo ya amani kati ya Kosovo na Serbia yalitibuka mwaka jana na mvutano unatokota tena. Na sasa jukumu la kupatikana kwa suluhu ya kuishi pamoja kwa amani limeachiwa vijana. Arian na Selina wamekubali kukutana kwenye daraja hili linaloonekana kama mpaka kati yao. Hii itakuwa mara ya kwanza kwa Arian kuzungumza na Mserbia.
Hi Marianne, how are you?
I'm fine, thank you.
Tunapaswa kusonga mbele, tusisahau yaliyotokea, lakini tujaribu kuganga yajayo.
Kwa nini tusisahau?
Selina haelewi ni kwa nini Arian hataweza kusahau vita.
Sio rahisi, lakini lazima ujaribu.
The way you're saying it,
Jinsi unavyosema, tusahau tu yaliyotokea na kila kitu kitakuwa sawa. Hatukuwadhuru na ndio sababu hautaweza kuelewa hisia hizi.
What was the feeling?
Hata na kizazi kinachotaka amani zaidi ni vigumu kupata maelewano, lakini mafanikio yanahitajika kabla ya nchi changa zaidi ya Ulaya kuimarika. Beryl Wambani, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia moja kwa moja viwanjani na Zawadi Machibya. Karibu Zawadi.
Asante Zuhura. Matokeo ya mechi za ligi ya Ulaya hapo jana usiku yamefanya vijana chipukizi wachezaji hao wa timu za Uingereza kung'ara, wakati Manchester United walipowachapa Astana ya Kazakhstan 1-0 na Arsenal wakawapiga Eintracht Frankfurt 3-0. Wolves walifungwa bao 1-0 na Braga. Mason Greenwood wa Manchester United, umri wake miaka 17, amekuwa mchezaji mdogo zaidi barani Ulaya kufunga goli dhidi ya Astana Old Trafford. Na Bukayo Saka miaka 18 aliifungia Arsenal goli la kwanza kati ya matatu walipoichapa Eintracht Frankfurt huko Ujerumani. Timu tano za Uingereza zilikuwa uwanjani hapo jana. Katika ligi kuu ya England, Southampton usiku huu wanawakabili Bournemouth kuelekea mechi za weekend. Mechi tano kesho Jumamosi na nne Jumapili. Mabingwa Manchester City watakutana na Watford baada ya kipigo cha Norwich wiki iliyopita. Manchester United watakuana na West Ham huku Arsenal wakipambana na Aston Villa. Mpaka sasa Liverpool wanaongoza ligi kwa pointi 5 na meneja wake Klopp anasema hajabadili mtindo wa ulinzi licha ya rekodi safi ya ushindi kwa mechi zote 8 tangu msimu uanze. Mabingwa hawa wa Ulaya watakuana na Chelsea Jumapili. Manchester United wataingia uwanjani tena bila Paul Pogba, Anthony Martial na Luke Shaw ambao bado ni majeruhi. Naye meneja wa Chelsea Frank Lampard anasema sasa kibarua kigumu ndio kinaanza baada ya kumsaini Callum Hudson-Odoi kwa miaka mingine 5. Winga Kotaro Matsushima ameipatia ushindi Japan kwa hat-trick ya kwanza katika mechi ya ufunguzi ya michuano ya kombe la dunia mchezo wa raga kati yake na Urusi. Michuano hiyo imeanza leo mjini Tokyo na Japani ni wenyeji kwa mara ya kwanza barani Asia. Japani ambayo imeshinda pointi 30-10 dhidi ya Urusi iko kundi la A pamoja na Scotland, Ireland na Samoa. Wanalenga kufika robo finali za kombe la dunia kwa mara ya kwanza. New Zealand wamebeba kombe hilo mara mbili mfululizo na wanatumai kupata ushindi kwa mara ya tatu, lakini Ireland ndio timu bora zaidi duniani kwa sasa. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Jumapili hii itakutana na Sudani mjini Dar es Salaam kuwania tiketi ya kucheza fainali za ubingwa wa mataifa ya Afrika CHAN mwakani nchini Cameroon. Stars walisonga mbele katika michuano hii inayochezesha wachezaji wa ligi za nyumbani baada ya kuitoa Harambee Stars ya Kenya kupitia mikwaju ya penati magoli 4-1 uwanja wa Kasarani jijini Nairobi. Tayari kocha mkuu Etienne Ndayiragije ametaja kikosi cha wachezaji 25 kwa mchezo wa Jumapili. Marudiano ya Stars na Sudan mjini Khartoum yatakuwa Oktoba 8. Michuano ya CECAFA ya vijana chini ya miaka 20 mwaka huu Challenge Cup inaanza kesho, huku wenyeji Uganda wakiwakaribisha Eritrea uwanja wa Peche kaskazini mwa Kampala. Michuano hii itakayomalizika Oktoba 5 inafadhiliwa na CAF na FIFA. Nchi 11 zinashiriki zikiwemo wenyeji Uganda, Sudan, Eritrea, Djibouti, Kenya, Ethiopia, Zanzibar, Tanzania, Burundi, Sudan Kusini na Somalia. Rwanda haishiriki kutokana na sababu mbalimbali kwa mujibu wa waandaaji. Timu ya Tanzania Ngorongoro Heroes waliondoka Dar es Salaam jana kuelekea Kampala tayari kwa michuano hii Afrika Mashariki na Kati. Mazoezi ya michuano ya langalanga yameanza leo kuelekea mashindano ya Singapore Grand Prix hapo kesho Jumamosi. Madereva wa Mercedes Lewis Hamilton na Red Bull Max Verstappen wamefanya mazoezi yao ya pili leo na Hamilton akiongoza mbele ya Verstappen. Naye dereva wa Ferrari Sebastian Vettel alikuwa watatu. Usiku huu kama unavyoona hapo, mzunguko wa Marina Bay Street unakuwa na changamoto na unahitaji ujuzi kutokana na msimu wa unyevunyevu, kutoka kuna mawingu mazito, vumbi na moshi ambao vinaambambaa katika mji kufuatia moto wa msituni kutoka nchi jirani ya Indonesia. Ikiwa hali itaendelea kuwa hivyo, bila shaka itafanya mambo yawe magumu zaidi. Na Bazura, tumemaliza kwa habari za michezo.
Naona kabisa umeamua. Kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi Zawadi Machibya, wikendi njema.
Na mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono na weekend njema pia.
Asante.